Uliza kitu kimoja hapo, sisi watu wengine ndio swala yenyewe tunaanzia ukubwani. Baada ya alfajiri, ukishaswali ile swala ya alfajiri ukakaa ukafanya nyiradi, swala inayofuata ile inaitwaje?
Baada kusudia tena
Baada ya kuswali swala ya alfajiri ukafanya nyiradi labda kwa muda, alafu kuna watu wengine tunaona wanaswali sunna nyingine, ile swala huwa inaitwaje?
Tayib. Baada ya swala alfajiri, kama tulivyokuwa tumeeleza, kuna nyakati makruhu kuswali. Baadhi ya maulama wakasema ni haramu kuswali katika darasa zetu kwa tukiziza za swala. Kwa hiyo kwanza tujue baada ya salati alfajiri ni katika maeneo ambayo imekatazwa kuswali, isipokuwa ikiwa ni labda unalipa swala ya fardhi, au kwa baadhi ya maulama wamesema ikiwa umepitwa na ile rakatai alfajiri, yani kabla ya kuswali salati subhi kuna rakaa mbili pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam rak'atan qabla alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha, ni rakaa mbili zile za asubuhi ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani ya dunia, kwamba ni bora zaidi zile rakaa mbili. Sasa kwa kuemphasize maulama kuliona ile significance ya hii rakaa mbili, wakasema kwamba waweza kuziswali kama umepitwa, jamaa imesimama ukapitwa kuziswali zile, utaziswali baada ya kumaliza swala. Lakini maulama wengi kutokana na huu muingiliano kwa kwamba baadhi ya maulama wamesema ni makruhu kuswali baada ya alfajiri, wengine wakasema ni haramu, zile nyakati haramu kuswali time ile, wakasema bora usubirie mpaka jua lifanyaje lichomoze, ili mradi ule wakati wa alfajiri umetoka. Hapo niseme kwanza kwa fahamu, kuswali baada ya alfajiri hairuhusiki. Lakini kwa swali la al-akhi anasema baada ya kuswali alfajiri amefanya uradi, alafu akataka kuswali kwa sababu huona watu wanaswali, ile swala ni swala gani? Ikishakuwa mtu umeswali, jawabu kama ifuatavyo. Ikishakuwa mtu umeswali swala alfajiri ukafanya uradi mpaka jua likachomoza, hiyo inaitwa salatul ishraq, sunnatul ishraq, yani kwamba jua likachomoza kwa kuangatika takriban ya qadri rumhin, kwa kadri ya chembe kile cha mkuki ambao Maulana amekadiria takriban dakika 16 mpaka 17 likishachomoza jua. Kama ishraqi ni saa 12 na dakika 25 labda mfano, au saa 12 na robo au na nusu, kadri itakavyokuwa pale, usiachie dakika 16 mpaka 17. Na ndio maana hata nyakati zetu baadhi ya wale wanaoandika ile ilmu za nyakati wanasogeza kidogo, kwa sababu mtu asije akaswali pale pale afu akawa ametoka au ameingia katika masala ya kuabudia jua. Sasa sisi ile time ile inaitwa salatu ishraq, sunnatul ishraq, ambayo unaswali rakaa mbili ikishakuwa jua limechomoza, na hapo zinaingia sunna nyingi, lakini ya kwanza yake kabisa inaanza ni sunnata ishraq ambao unaswali rakaa mbili. Maulama wamesema kwamba ni sunna kusoma surati al-Falaq na surati An-Nas, lakini sura yote unaweza ukasoma. Kwa hiyo zile swala zinaandamia baada ya kufanya uradi, sio baada tu kumaliza uradi. Lazima uchunguze kwamba jua limefanyaje, limeshachomoza. Na jua linachomoza mapema, lakini ile kuonekana kama muonekano wa kawaida huwa unachelewa. Kwa hiyo ndio hizi saa zetu za tauqiti mahali zinakuwa zinatusaidia kujua jambo kama hili. Kwa hiyo baada ya uradi, swala inayokuja yoyote pale haifai isipokuwa mpaka jua lifanyeje, lichomoze, kwa sababu katika maeneo ambayo haufai kuswali baada ya kutekeleza fardhi, mojawapo ni alfajiri na nyingine ni baada ya salati al-asri. Hufai kuswali sunna nyingine yoyote mpaka ingie magharibi, na pia alfajiri uswali kuswali sunna yoyote baada yake mpaka ingie ichomoze jua, ingie ishraq. Hivyo ndio ilivyo. Umefahamika hapo? Naam. Swali jingine.